Baada ya vuta ni kuvute kati ya mwanamuziki wa Bongo Flava Khalid Mohamed T.I.D na mzazi mwenzake Shetta Mdogo, hatimaye mwanamke huyo ameamua kuanika na kuvunja ukimya juu ya usemi unaosemekana kwamba mtoto ambaye amezaa naye ni wa T.I.D. Ameamua kuweka wazi kuhusiana na baba halisi wa mzazi huyu. Nasubiri nini? Kisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Uko nami Prince Mosha aka Rogers Mosha, back on the business right back. Akizungumza na Ijumaa Weekend, Kadi Shetta alisema kuwa kupitia njia ya simu alikuwa anazungumza na Ijumaa Weekend na akiwa nchini Ujerumani. Shetta alisema kuwa anamshangaa sana T.I.D anavyokomaa kwamba mtoto ni wa kwake, wakati baba halisi wa mtoto ni mwanamuziki anajulikana kwa jina la Jose Makini ambaye ni mwanamuziki wa Kenya, kwa majina yake ya kimsanii anajulikana kwa jina la Prince. Shetta aliendelea kusema kuwa kwa sababu amechoshwa na T.I.D ndio kwa sababu ameamua kuamua kumwanika baba huyo wa mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Prezzo. Akiendelea kusema kwa muomba sana sana T.I.D aache tabia kuendelea kumfata na kumsumbua sumbua. Kwa hiyo kuanzia sasa asahau kabisa kuhusiana na swala hilo la mtoto ni wa kwake. Nikinukuu maneno ambayo alikuwa anayasema, alisema kwamba nimenyamaza kwa sababu nimeona kwamba anachofanya ni ujinga, na mimi nimenyamaza kwa muda mrefu, lakini sasa nimeshindwa kabisa kuendelea kuvumilia. Ndio maana naweka wazi kuhusiana na baba wa mtoto, na T.I.D ajue kuwa mtoto sio wa kwake na mtoto ana baba yake. Akiendelea kusema kwamba uzuri ni kwamba Prezzo ambaye ndiye baba wa mwanangu naye ni mwanamuziki, hivyo kama T.I.D anataka kuhakikisha kwamba mtoto sio wa kwake au ni wa kwake, anaweza akamcheki Prezzo mwenyewe, kwa sababu wote ni wasanii na wote wanajuana. Itakuwa ni rahisi sana kwa kufanya connection na communication ikaenda sawa bin sawia, T.I.D akajua mtoto ni wa nani. Lakini haikuishia hapo. Ijumaa Weekend iliamua kumtembelea T.I.D na ilimtaka T.I.D kuendelea kusema kuhusiana na swala hilo, lakini T.I.D aliendelea kung'ang'aniza na kusema kwamba yeye anachojua kwamba mtoto ni wa kwake. Hata mpaka sasa hivi ukimfuata mtoto ukamuuliza babako ni nani, ukaniweka mimi na Prezzo, lazima mtoto anifuate mimi, kwa sababu mtu ambaye nimekaa naye karibu sana, nimekuwa naye karibu sana, hata akianza akapingana, lakini mtoto anajua baba ni nani. So ndo maneno ambayo aliyasema T.I.D. Unasubiri nini? Hebu hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini na like na uniambie unachukuliana mawazo gani hayo. Hivi ni mtoto ambaye inasemekana na miaka kama takriban 5 hivi 4, na mtoto huyo ambaye alikuwa anafichwa fichwa sana, alikuwa hajulikani ni hivi na vile. So mimi kwa pendekezo langu nilikuwa naona kama ni beta sana T.I.D angeamua kufanya DNA, yani hakikishe kwamba anafanya uchunguzi wa kisayansi kuweza kujua kama mtoto ni wa kwake au si wa kwake, au ni mawazo yangu. Je, wewe hapo unaweka wazo gani hasa, unaweka wazo gani mbadala kuhusiana na swala hilo ambalo ni swala zito kwa upande wa mwanaume kama T.I.D linamkuta? Mimi sina la ziada, nachohitaji tu ni comment yako. What more gonna say? Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rogers Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social networks mbalimbali, nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha _255. What more gonna say? I'm out yo. Bye bye.